Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sema neno hili utalinda maisha yako na tabu. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sema neno hili utalinda maisha yako na tabu. Ni somo zuri sana. Hakuna mtu anayependa tabu. Hakuna mtu anayependa kuona familia yake inaingia kwenye tabu. Kila mtu anapenda aone maisha yake na familia yake iko katika raha. Somo letu litatusaidia sana kutuingiza kwenye ile raha ambayo Mungu ameikusudia. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha nguvu iliyokuwepo katika neno. Hakuna kitu chochote kimefanyika au kitafanyika pasipo kuwepo na neno. Kwa neno ndo mwanzo wa kila kitu. Chochote unachokiona kwenye maisha yako kuna neno. Lilitamkwa au ulitamka wewe kikatokea. Kwa hiyo kuna nguvu ya kusema. Kuna nguvu ukisema neno fulani katika maisha yako linakuondoa katika tabu. Ile Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Hilo ni neno. Ukilipokea, ukalitunza, ukaliishi, unaondoka katika tabu katika maisha yako. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mambo machache ambayo unatakiwa hilo neno uliseme kila saa, maana ni ulinzi wako. Kumbuka, jambo lolote la kukutoa kwenye tabu lina vita, kwa sababu ni furaha ya adui yako kuona unaishi katika tabu, unateseka. Lakini chukua muda, tafakari maneno haya, yafanye sehemu ya maisha yako, yatamke mara kwa mara kwa imani, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo sema neno hili mbele za Mungu kwa moyo wako wote na kwa imani, utaona mabadiliko katika maisha yako. Kwa jambo la kwanza, mwambie Mungu namna hii, au sema mbele za Mungu: na kushukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na afya ulionipa mimi, mke wangu, watoto wangu, tunakushukuru Mungu. Kwa unaposema kwa kumaanisha, ile shukrani inapokelewa mbele za Mungu, na inapopokelewa mbele za Mungu itakuletea mabadiliko katika maisha yako. Jambo la pili au neno la pili, mwambie Mungu, naomba Mungu unisamehe mimi, mke wangu au mume wangu au mtoto wangu au watoto wangu, uovu na makosa yote tuliyotenda. Tusamehe Mungu. Unaposema kwa kumaanisha, kwa kusema kwa imani, Mungu anasikia na Mungu atakurehemu.
Na Mungu anapokurehemu na kukusamehe, kuna mabadiliko yanafanyika katika maisha yako. Jambo tatu au neno la tatu unaweza kusema mbele za Mungu: naomba Mungu unipe mimi au umpe mke wangu au umpe mume wangu au umpe mtoto wangu au watoto wangu kutambua na kukubali uongozi wako katika njia ile uliyoikusudia mimi, mke wangu, mtoto wangu kuipita. Naomba unipe mimi, mke wangu au mume wangu au mtoto wangu hekima na baraka yako katika njia ya mafanikio ulioniandalia. Kwa hiyo unaposema hivyo, kuna kitu Mungu anafanya pale unapomaanisha, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu wewe uishi. Unaendelea unamwambia Mungu hivi: nipe mimi au mpe mke wangu au mpe mume wangu au mpe mtoto wangu kufanya maamuzi yanayotokana na kusudi lako katika safari ya maisha yangu, au katika safari ya maisha ya mke wangu, au katika safari ya maisha ya mume wangu, au katika safari ya mtoto wangu. Unaposema namna hiyo kwa kumaanisha, kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Unaendelea unamwambia Mungu, niepushe mimi au mwepushe mke wangu au mwepushe mtoto wangu au tuepushe sisi sote na kufanya maamuzi ambayo hayatokani na mapenzi yako siku zote za maisha yetu au za maisha yangu. Kuna kitu kitafanyika. Utaanza kuona uongozi wa Mungu katika maisha yako. Kuna tabia zitabadilika kwa sababu ya maneno haya uliyosema, kwa sababu yatakuondoa kwenye tabu kwenye maisha yako. Endelea kumwambia Mungu neno hili: nipe mimi au mpe mke wangu au mpe mtoto wangu au watoto wangu ujasiri, kujiamini, ili niweze kutimiza ndoto za maisha yangu. Kwa lugha nyingine, Mungu atakupa ujasiri, atakupa nguvu. Maana nyingine, hofu haitakuwa sehemu ya maisha yako. Utafanya kwa busara. Endelea kumwambia Mungu neno hili: Mungu, niwezeshe mimi au mke wangu au watoto wangu kuvuka vizuizi vyote vilivyo katika njia kwa hekima itokayo kwako Mungu. Kwa lugha nyingine, unakwepa kutumia akili zako unapopita mahali pagumu. Unaendelea kumwambia Mungu, niepushe mimi au mke wangu au mume wangu au mtoto wangu na kukata tamaa ninaposikia au kuona au kukutana na vizuizi katika njia ya mafanikio yangu. Kuna jambo Mungu atafanya. Unaendelea kumwambia Mungu, bariki kazi za mikono yangu mimi, mke wangu na watoto wangu. Nipe kuona furaha na amani. Nipe kuona utoshelevu wa moyo. Hii itakufanya uwe ni mtu wa shukurani. Kama hakuna utoshelevu, chochote utakachofanyiwa na Mungu au watu ambao Mungu atawainua kwenye maisha yako, hautaona kama wamefanya kitu cha maana. Hautaona thamani, kwa sababu ndani yako kutakosa utoshelevu. Kwa hiyo mwambie Mungu akupe utoshelevu. Endelea kumwambia Mungu neno hili: Nipe kuona furaha ulizoniandalia. Nipe kuona fursa ulizoniandalia. Nipe kuzitumia sawa sawa na mapenzi yako. Utaona fursa au furaha kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akupe kuzitumia sawa sawa na mapenzi yake. Endelea kumweleza Mungu. Mwambie Mungu, nikutanishe na watu sahihi katika maisha yangu. Mimi, mke wangu na watoto wangu, ambao watatushauri au watanishauri, watanionyesha au watatuonyesha, watanielekeza au watatuelekeza, watanisaidia au watatusaidia kufika mahali pale ambapo Mungu umekusudia. Nipe mimi au mke wangu au watoto wangu au mume wangu kutambua watu sahihi, na nipe hekima ya kupokea vitu vile ulivyoweka ndani yao kwa ajili yangu. Unapoendelea kusema maneno haya, unaondoka kwenye taabu. Hata kama taabu ilikuwa mlangoni mwako, inaondoka, kwa sababu ni furaha ya Mungu. Usiishi katika taabu. Endelea kumwambia Mungu, nilinde mimi, mlinde mke wangu, linda watoto wangu na watu wabaya ambao wanakusudia kuondoa amani na furaha itokayo kwako katika maisha yangu au katika maisha yetu. Mwambie Mungu, nizunguke mimi, mke wangu au mume wangu au watoto wangu na upendo na amani yako. Nipe kuwa na unyenyekevu katika kila hatua ya maisha unayoniinua. Manake unaomba ulinzi wa Mungu, ili Mungu anapokuinua na kukufanikisha usijae kiburi, usijae majivuno, usije ukajiona wewe ni bora kuliko wengine. Hiyo inakusaidia uondoke katika taabu. Endelea kumwambia Mungu, nipe kuongezeka, nipe kukupendeza wewe, nipe kuwa baraka kwa wale watu ulionipa katika safari ya maisha yangu. Na Mungu ni mwaminifu, atakuongeza na Mungu atakufanya uwe baraka kwa watu wengi. Malizia kwa kumshukuru Mungu tena. Mwambie Mungu, asante kwa kunipenda mimi, asante kwa kumpenda mke wangu, asante kwa kumpenda mtoto wangu, asante kwa uponyaji wako katika maisha yangu, maisha ya mke wangu, maisha ya mtoto wangu na kadhalika. Unapomaliza namna hiyo, unaruhusu utukufu wa Mungu wenye wivu mkubwa kuyatimiza yote. Kwa hiyo sema kila unapopata muda, kila unapopata muda. Kumbuka, wakati unasema maneno hayo ya baraka, kuna watu wanasema maneno mabaya juu yako. Kwa hiyo wewe usiache kujisemea maneno mazuri mbele za Mungu. Unatengeneza ulinzi na unaharakisha yale yaliyokusudiwa kufanyika katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema yake kuyatunza na kuyaweka moyoni hekima hizi zitokazo kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Stairway